Ikiwa bado unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo, naitwa Sport Lady Rehema Hamis kutokea ndani ya Dream Online TV na nipo hapa na story kutokea kule Msimbazi. Bwana, tunajua kwamba kuna usajili mkubwa sana ambao Simba Sport Club wameweza kufanya kwa Chris, lakini pia kwa Bwalya, ambapo huo ndio usajili mkubwa sana pamoja na Onyango, wachezaji wa kimataifa wakiwa ni watatu peke yake, lakini wachezaji takriban wanne wakiwa ni wa hapa hapa nyumbani katika ardhi ya Bongo. Tulikuletea taarifa tu mara baada waliposajiliwa, lakini hatukukwambia kwamba Chris alisajiliwa kwa dau la shilingi ngapi, lakini pia Larry Bwalya amesajiliwa kwa dau la shilingi ngapi. Yote kwa yote nimeona nikusogezee ukiwa ni mdau, mtazamaji, msikilizaji wa Dream Online TV, tunaamini kwamba hizi ndizo habari ambazo unatamani kuzipata kutokea kwetu, na sisi tunakuletea bila kuwa na makando kando ya aina yoyote bana. Wanakuambia kwamba hakika huu ni mwaka wa mapinduzi ya kisoka hapa nchini kwenye biashara ya wachezaji. Simba Sport Club nao hawajaishia tu kusajili, lakini wamenunua wachezaji, yaani wameenda wamekabidhiana bei. Tetesi za gharama za usajili wa Simba, Larry Bwalya amepewa dola 40,000 na klabu yake imepewa dola 100,000. Kwa hela yetu jumla yake ni sawa na shilingi milioni 320. Lakini kwa upande wa Chris Mugalu yeye amepewa dola 50,000 na klabu yake imeweza kupewa dola 100,000. Kwa moja kwa hela yetu hapa basi ni sawa na shilingi milioni 340 za Kitanzania. Lakini ina maana Simba imetumia shilingi milioni 660 kwa wachezaji wawili. Bab mpira pesa babu ise. Na kweli kama una pesa uweze ukafanya kitu kama hicho. Sababu za klabu yao kupata kiasi hicho ni kutokana na mafundi hao kuwa na mkataba zaidi ya miezi 6 ndani ya vilabu vyao ambavyo walikuwepo, lakini pia walikuwa na wahitaji kwa gharama yeyote ile. Sema hata wewe mwenyewe basi unaweza kuweza basi kupata pesa hela mingi kama hiyo kama ukifungua basi akaunti baadhi ukifanya mambo yako ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Lakini kupitia mchambuzi wetu huyu ambaye aliweza kutuletea habari hiyo, kuna watu wameweza kutoa maoni yao. Gift Macha na yeye pia anasema kaka, unaifahamu sheria ya takwimu? Wameweza tu kumuuliza lakini ni takwimu ambazo ameweza kuzitoa kuhusiana tu basi na kile ambacho kinaweza kuendelea. Lakini huyu hapa anasema kwamba watoto wameweza kuguna. Huyu hapa anasema kaka huyo Mugalu sijue ugali mboga hamna kitu hapo. Miaka wamepigwa hapo kaka. Mi namjua vizuri huyo jamaa, Yikpe ana afadhali. Wacha tusubiri na tuone, ni kesho kutwa tu ligi inaanza kuanza. Huyo hapa anasema wanaona aibu hao wote, mikataba imeisha kwa kuwa GSM ananunua wachezaji na wao wanataka kujifananisha. Msemaji wao akasema hawana hela. Lakini huyo hapa anasema acha kwa kile haeleweki kile ambacho ameweza kukiandika. Huyo hapa anasema kwa hiyo gharama ya Larry ni kubwa kuliko za BM kwa kiwango kipi? Lakini huyo hapa anasema kwamba wanaficha aibu kwa wanachama wao, amna mchezaji mwenye mkataba hapo. Lakini huyo hapa anasema babu kweli kweli, mizani haiwezi balance. Doto kaokota mataka, lakini Kura kanunua tufaa. Huyo hapa anasema klabu ya Magulu ni ipi hiyo? Power Dynamos. Lakini huyo hapa anasema kwamba kaka Magalu si walimwacha kwa kuwa hakuwa na timu. Lakini huyo hapa anasema kwamba kumbe watu wameendelea kutoa maoni mbalimbali. Hebu na wewe niambie kwa dau hilo hapo ambalo umelisikia, unahisi ni vipi kwa kile ambacho kimeweza kutolea kwa Kwa Mugalu, lakini pia kwa Bwalya, lakini pia baadhi yao wanasema kwamba wachezaji walikuwa hawana mikataba na timu zao. Hebu niambie wewe ambaye unafuatilia mpira unahisi wako sahihi? Lakini mimi nikwambie tu kwamba wachezaji wametolewa katika vilabu na sio kwamba walikuwa hawana timu. Dropisha comment yako hapo chini and then uniambie, lakini pia usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma. Nikusihi tuendelee kwa karibu na sisi. Hii hapa ni Dream Online TV Sport Lady Rehema Khamis.